Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Rayvanny. Kiukweli mimi nimejaribu kulifuatilia sana hili bifu, lakini kitu ambacho nimekuja kukigundua ni kwamba watu wengi wamemkubali sana Fahyma, kwamba ni mtu ambaye kiukweli amefundwa akafundika. Yaani ni mwanamke asiyependa shari. Ni mwanamke asiyependa maneno maneno sana. Ni mwanamke ambaye kasimama katika wanamke. Yaani ni ana sifa ya wife material. Unajua zile. Ni ana sifa za wife material. Sasa siku ya jana niwakumbushe tu kwamba Fahyma ndo mtu ambaye alianzisha ugomvi kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Yaani chanzo ni Fahyma. Fahyma kureact kwamba bwana kina Paula wasimtumie Rayvanny katika reality show yao. So hicho ndo kilikuwa chanzo. Paula akaja akamgazi, kaa utulie. Rayvanny mwenyewe ndo alikuja saa 8 za usiku Bagamoyo akiwa na marafiki zake hao mashemeji zako hao ambao unakaa nao unacheka nao kila siku, ndo walimleta Rayvanny kwangu saa 8 za usiku Bagamoyo. Wamefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo. So akamwambia tulia, video zake zitatumika tu as long as alikubali mwenyewe kushutiwa. Unaona bwana. So pale pale ndipo na Rayvanny akawa ameingilia akamwambia hebu acheni kutumia picha, acheni kutumia image yangu pasipo kupitisha au pasipo makubaliano yangu na nyie. Unajua zile. So huo ndo ulikuwa mwanzo wa Paula pamoja na Rayvanny kutupiana maneno. So Fahyma yeye akawa ametulia kabisa, akawa amejitoa kabisa kwenye ule ugomvi, amebaki kimya mpaka sasa hivi. Hapa tunavyozungumza ni kwamba Fahyma bwana ameweza tena kuandika kitu kingine, yani anaandika kidogo kidogo. Nimetoka kuletea asubuhi, aliandika tu kitu kifupi sana. Yani sio kuandika, aliposti kiji video akisikiliza taarabu, anasema sina mdau, sina wakukaa vibarazani kumdiskasi mtu. Kwa manake aliposti hiyo taarabu, lakini pia sasa hivi naona hapa ameposti hapa jumbe mbalimbali, ambapo kuna huu hapa hivi ujumbe unasema kwamba siku zote chui waga hageuki. Siku zote chui waga hageuki nyuma pale mbwa anapobweka. Unaona bwana kwamba siku zote chui waga hageuki nyuma pale mbwa anapobweka. Unaona bwana, so huo ni ujumbe fulani hivi mfupi, lakini tayari ni dongo kwenda kwa Paula. Fahyma anakuambia yeye siku zote ni chui na haga tishiwi na milio za mbwa wanaobweka, mbwa koko wanaobweka. Unaona bwana, so mambo haya ni mazito kweli kweli. Paula anasema yeye, Fahyma anasema yeye, yani yeye ni chui ambaye hatishiki na milio ya mbwa wanaobweka hovyo, mbwa koko. Lakini pia kuishia tu hapo, unaona hapa kuna posti mbalimbali ambazo pia kaweza kuziweka akiwa na Rayvanny, ambapo hapa tu anasema kwamba my couple wa taifa, hawa ni mashabiki zake, couple ya taifa. Huyo akaja akasema my favorite couple till death, nawapenda sana mke, lazima kulinda familia no matter what. Unaona bwana kwamba mwanamke siku zote lazima uilinde familia yako. Ndio maana Paula akaamua kuingia vitani, Fahyma akaamua kuingia vitani show yao. Ni mimi tu nahisi Rayvanny hampendi Fahyma au vipi? Anasema I feel like anatumika tu Fahyma. Rayvanny akishapata mwingine ataachwa. Anasema Fahyma should think outside the box. Namhurumia sana mie. So huyu hapa anasema kwamba kwa jinsi ambavyo mambo yanaendelea, anasema anafikiria kabisa, anaona kama Fahyma anatumika tu kwa Rayvanny, manake hapendwi. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba she went back to the crime scene Anasema for another big heartbreak. Mwingine pia akaja akasema anampenda sana mke wake, ingelikuwa mpendi alivyoachana na Paula asingerudi kwa Fahyma, kwani wanawake si wapo wengi tu. Sema kwa nini wawatumie Harmonize na Rayvanny kwenye kipindi chao? Si wafocus tu wenyewe, ila wanajua kabisa bila kuwatumia hawa watu wawili kipindi chao hakito damshi. Ndio maana wanahaha na maex zao. Yakaja akasema kabisa, yani umeongea point, kwa sababu kwamba kuna posti Paula ameposti showing the time, date and the month the video was taken. Anasema and it's true it happened on March. Anasema kwamba if Rayvanny respect Fahyma first of all, anasema kwamba asingekubali kushutiwa. Another thing, asingeenda kwenye shooting la location, lakini mbona kaenda na kakubali pia kushutiwa. So unaona huyu hapa anasema kama Rayvanny ana respect Fahyma basi asingeenda kwenye shooting location, lakini pia asingekubali kushutiwa. Huyu akaja akasema anajiona she is someone else, hakuna wa kufikia uzuri wake, wakati mtoto wa Buguruni tu mshamba, laugh out loud. Anasema eti mwanaume wangu mshamba sana huyu dada. Kuzaa tu ndo kwamba kuzaa tu ndo mtu akung'ang'anie, wameachwa kina Tanasha. Anasema who is she, nonsense. So huyu hapa anasema kuzaa tu akukufanya mng'ang'anie mwanaume. Unaona bwana, anasema wameachwa watu wengi akina Tanasha, akina ewe bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba ni wewe nenda ka view story ya Rayvanny. Huyu akaja akasema nimeview jamani, wewe unahisi hapo Rayvanny ako serious? Why anatumia laughing emoji? Anasema kwamba as a matter of fact he was supposed to support his wife by saying what he feel about the whole situation, na sio kusema tumsikilize wife yake. Anasema kwamba Fahyma inabidi I think outside the box.